Diamond ni mdogo wangu, ya ni mdogo wangu, ni msanii mwenzangu, so yani hakuna ubaya wote mimi kufanya naye kazi, umeona. Kama yeye anaweza kuwa ni process tu kupanga tu nini, kama vitu project inapangiliwa, vyote vinawezekana. Ah, Amber Lulu bwana, si unajua Amber Lulu naye kivuruge. Amna, Amber Lulu mdogo wangu bwana. Kwa sababu nilikuwa kwenye interview, so Amber Lulu akaingia pale nini, so unajua tena kuleta hype za hapa na pale nini, kuzinguana, it's not bad.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, zile chocho fulani vipoa sana ambazo umekuwa ukienjoy na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Au sio bana? Chocho fulani vipoa sana. Ni wiki kama moja hivi imepita tokea kufanyike tamasha kubwa kabisa, finali ya Wasafi Festival Dar es Salaam, na moja kati ya wasanii ambao walifanya maajabu makubwa sana kwenye ile stage ni legendary wa muziki wa Bongo Flava, anafahamika kama Ferooz Ruta, au sio bana? Chocho za Jicho la Uswazi tukaona tupenye kwenye chocho yake tuweze kumkamata, au sio bana, tuweze kupiga story mbili ambazo zinahusu kile ambacho kilitokea kwenye stage ya Wasafi Festival na kile ambacho kinahusu game ya Bongo Flava na kile ambacho kinahusu muziki wa kwake Ferooz Ruta, au sio bana? Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana ni kuhakikisha una chill kila time na Jicho la Uswazi, kwa sababu updates zote ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania unazipata hapa. Ferooz Ruta,
Niambie mzee, ruka, jirushe. Yeah man.
Jirushe, jirushe, rushe. Tumejirusha kinoma kweli Wasafi Festival. Ah, uko fresh lakini
Eh bwana, bie kabisa yani, safi kabisa.
Chocho za Jicho la Uswazi limepenya leo kwako, lakini kikubwa ni story nyingi ambazo zinahusu game ya Bongo Flava, story zinazohusu muziki wako, lakini kikubwa ni ile performance ya Wasafi Festival. Ni time fulani ndefu mashabiki wamekaa bila kuona kile ambacho ulikifanya juzi kwenye stage, au sio bwana? Wakati umepata nafasi ile ya kuonekana kwenye Wasafi Festival, kitu gani cha kwanza ulikifikiria kwa mashabiki zako?
Ya, kitu ambacho sana sana nikifikiria ni kwamba kama nilivyoona kwenye comments, kwanza watu kwenye posts zilizokuwa napostiwa, posters yangu ya show yangu, nilikuwa naona watu wa jinsi walivyokuwa na respond kuna show na washabiki the way walivyokuwa na comment, the way jinsi gani walivyokuwa wamenimiss. Kwa hiyo nikawa naona kabisa leo ni jinsi gani watu walikuwa wamenimiss kuniona pale na kuona show yangu, kwa sababu ni muda mrefu sana hawajawahi kuona show yangu kama Ferooz, umeona show za Daz Nundaz kitambo. Kwa hiyo nikawa vitu kama hivyo, nikaona pale ni kwamba kwanza naenda kukutana na washabiki wangu, nilikuwa ni muda mrefu sana washabiki wangu sijakutana nao, wamenimiss, wanataka kusikiza kazi zangu. So nikaona hii ni moment kubwa sana, yani ni moment ambayo kwa muda mrefu nilikuwa naisubiria mimi na washabiki wangu pia walikuwa wakiisubiria. Kwa hiyo tulikuwa kama tumekutanishwa kwa wakati ambao ulikuwa ni sahihi kabisa.
Okay. Moja kati ya kitu ambacho mashabiki walikimiss ni kukuona wewe kwenye stage kubwa kama ile, lakini pia kukuona ukiwa pamoja na Professor J, lakini kwenye stage pia ile mlipata nafasi ya kuwa pamoja, ile nafasi ya kuperform na brother ambaye pia umetoka naye mbali sana, Professor J. Pia ilikuwaje kwa upande wako?
Ya, kwangu ilikuwa ni safi, niliona ni safi kwa sababu ukiangalia Profesa tushafanya kazi ya starehe, ni kusaidiaje kama washabiki wanavyojua, na tumetoka kitambo tangu Bongo Records na kazi nyingine nyingi, tushafanya tour nyingi. Kwa hiyo so ni muda mrefu hapa katikati tulikuwa tumequit kidogo kufanya show. Yeye yupo busy na mitikasi yake, umeona yupo mjengoni na mimi mwenyewe huku napambana na harakati zangu. Kwa hiyo ikawa hatujapata tena moment kama ile ya kukutana. So ile ilikuwa ni kwa muda mrefu sana tukaja kukutana tena kwa moment kama ile tena. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha yani surprise kwa kifupi kwangu mimi ilikuwa ni surprise, na hata kwa washabiki pia ilikuwa ni surprise kama ulivyoona jinsi washabiki walivyoipokea show.
Okay. Wakati mashabiki wanapokea show yako pale kwenye Wasafi Festival kwenye stage, Ferooz, kama kuna time fulani hivi ulipata vibe na ukawa unawasikiliza hivi wadau wanatakaje, mzee, ulikuwa unageuza shingo unasikilizia, kuna kitu gani kilikujia baada ya kuperform dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna kitu gani kilikuwa kinakujia?
Yeah, just a feeling, najua ni feeling kama nilivyosema, nakumbuka vitu vingi, unajua nilikuwa nakumbuka vitu vingi sana pale. Yeah.
Moja ya kitu ambacho ulikuwa unakikumbuka sana ni kipi?
Yeah, nakumbuka washabiki wangu, Nilivyokuwa nakikutana nao na naimba nao pamoja kama vile umeona bwana eh? Ni kitambo sana the way ngoma walivyokuwa nazikubali. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale nikawa zinakuja memory nyingi kichwani kwangu, ndio maana ikawa sasa mpaka nafurahi na mwisho wa siku inabidi nakumbuka afu natikisa kichwa. Yeah.
Moja kati ya story ambayo ilikuja baada ya kumaliza kuperform Ferooz ni ile vibe, lakini pia mzee suruali ilikuwa mlege ule mkubwa ulienda uliturn kinoma noma ule, pia watu wakuzungumzia sana ile video pia ulivyoiona baada ya show, kwa sababu kwa wakati ule hukuweza kugundua kile kitu kwamba pengine watu watakichukuliaje, lakini baada ya kuona ile video ulivyokuwa una perform na jinsi watu wanavyozungumzia jinsi ambavyo suruali ilikuwa down sana mzee.
Sasa mimi si ndo zangu, mimi si ndo Kize mnyama. Kwa hiyo washabiki wangu wanaelewa michezo ile, unaona bwana. Yani kama vile pale nipo kwenye performance unajua. Kwa hiyo kwenye performance kila mtu ana attitude zake. Na watu washamjua Ferooz yupo design gani. So yani unajua kila mtu ana design yake ya uvaaji, ya uongeaji, swag zake, unaona. Kwa hiyo hata washabiki wenyewe washamjua Kize akiwa stejini, Kize wa stejini anakuwa vipi. Kwa hiyo yule ndo Kize wa stejini. Kwa hiyo mimi sishangai hata washabiki wanaonifahamu wanajua Kize anakuwa akiwa stejini anakuwa crazy kabisa, anakuwa ni chizi. Ya ndio maana washabiki nao wanakuwa ni machizi, tunakuwa yani ni muda wa kupagawa kwa kifupi, tunakuwa we act crazy yani.
Kwa hiyo ile kwenye stage ishie kwenye stage, kitani tupo vingine. Mmoja kati ya mtu ambaye alionyesha mapenzi yake na kuvutiwa na wewe kuwepo kwenye Wasafi Festival ni Diamondplatnumz, kwa sababu kabla ya show tumeona pia alipost picha yako na akaandika caption ambayo kidogo ilikuwa ni nzito sana. Wakati umeona post ya Diamondplatnumz kuhusu Wasafi Festival kwa upande wako, lakini kile ambacho alikiandika nadhani ulikiona pia, kitu gani pia kilikujia na hisia gani ulizipata kwa upande wa Diamondplatnumz?
Ya hisia nilizozipata ni kwamba kwanza niliona kwamba ni respect, nimepata respect kubwa sana kwa sababu katika wasanii most of the artist wote pale mimi ndo msanii ambaye alinipa point nyingi na kunipa credits nyingi kama vile kunipost na the way alivyoongea vile, umeona eh? Kwa hiyo nikaona kwanza ni respect sana kwangu na nimeona kweli mziki wangu unaheshimika na utaendelea kuheshimika, na vile vile nimeona Diamond ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye ana respect, kumuona, kwa sababu kwa msanii mwingine the way jinsi situation kama yeye ndo ameandaa tamasha vile nini na yeye ndo kila kitu pale, unajua zile lazima kwa mtu mwingine anaweza kwenda angeita kwa dharau tu au kwa mazingira yoyote, yani kwamba yani I don't care, umeona, lakini ka appreciate, kaonyesha kwamba kitu gani alikuwa anakikubali. Mimi ni kitambo alikuwa ananielewa mziki wangu anauelewa, umeona vitu vyangu nilivyokuwa navifanya. So na mimi na appreciate sana, nime appreciate sana kwake, nimeona kwamba ni mtu ambaye anajitambua na ana respect, na kwa design kama hiyo lazima kuna atafika mbali, kwa kifupi ninachoweza kusema.
Okay, Diamond atafika mbali sana. Respect aliyokuonyesha Diamondplatnumz, unafikiria sasa pengine kufanya project na Diamond hivi karibuni?
Yeah, kwa sababu Diamond ni mdogo wangu, yeah, ni mdogo wangu, ni msanii mwenzangu, so yani hakuna ubaya wote mimi kufanya naye kazi, umeona. Kama yeye anaweza kuwa ni process tu kupanga tu nini, kama vitu project inapangiliwa, vyote vinawezekana, kwa sababu mimi ninachokifanya ni kudeliver ile product kwa washabiki wangu. Nachotaka, nachoangalia ni kufikisha ujumbe wangu kwa washabiki wangu, ile bidhaa ifike, washabiki wanachokihitaji sisi tunawapelekea. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu ya washabiki wangu, sipo kwa ajili ya kujiridhisha mimi, naridhisha washabiki wangu. Yep.
Okay, ile pale ilikuwa ni Wasafi Festival Ferooz, lakini pia wiki moja ijayo tunazungumzia pia tamasha lingine ambalo pia lina taswira yake, Tigo Fiesta. Tutegemee pengine pia kumuona kwenye finali ya Tigo Fiesta Ferooz.
Ya, yote yanawezekana, yote yanawezekana kwa sababu mimi ni artist, umeona, mimi ni artist na mimi ni businessman, mimi ni mfanyabiashara, umeona. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema hapa mwanzo, mimi ninachoangalia ni kuwafikishia washabiki wangu bidhaa, kuwafikishia washabiki wangu yani products. Kwa hiyo haijalishi nafikishia katika mazingira gani, popote mimi nataka kuwafikishia, kwa sababu popote mimi ninaposimama najua washabiki wangu wanakuwepo. Haijalishi nimesimama wapi, nitakaposimama popote washabiki wangu wananifuata, washabiki wangu wanaruka na mimi. Kwa hiyo hivyo yani mimi ninachofuata nafuata washabiki, sifuati mtu.
Okay. Moja kati ya story ambayo ipo na inawakuta wasanii wengi ni kuwepo kwa beef za media na kusababisha wasanii wengi kuogopa kuwa upande fulani kwa kuogopa upande mwingine kumtenga. Ferooz kuwepo Wasafi Festival, ye anaona haiwezi kuathiri muziki wake hususan kwa upande ule wa tamasha la Tigo Fiesta ambako pia hawapo sawa na watu wa huku Wasafi.
Mimi sijafahamu sasa ni hivyo lipo vipi, lakini kwa mimi kama mimi naona ni kitu ambacho cha kawaida kwa kifupi, kwa sababu hizi zote ni media, umeona, afu media zinavyokuwepo zina beef, sidhani kama kuna umuhimu sana kuingiza wasanii nao waingie kwenye beef za media, umeona. Na ukiangalia sisi kama wasanii, ndio unaona pale kuna wasanii wengi wameperform kwenye Wasafi Festival, umeona, ambao ni wapo kitambo na wengine wapya. Kwa kumaanisha sisi tunachoangalia ni kwamba tusogeze mziki. Yaani wote tunajenga nyumba moja, haina haja kugombania fito. Umeona? So cha umuhimu ni kwamba yani ni kwamba haina haja kusema labda wasanii labda au kusema labda wako maindio au labda hivi nini, na sielewi, labda kila mtu anakuwa ana ratiba zake na mipangilio yake ya kazi inakuwa vipi, lakini sisi kama mimi kama mimi nikijisimamia, mimi kama mimi ninavyosema mimi kwamba sina beef, sipo kwa ajili ya beef, umeona, nipo kwa ajili ya kufanya music. So sehemu yoyote mimi nafanya muziki na wala sitaki, yani sijiingizi kwenye beef za watu. Watu wenyewe kwa sababu beef zao sijui zimeanzia wapi na wala wana plan gani. So mimi nafanya muziki, so mimi nilianza kabla hizo beef, umeona. So muziki wangu unaendelea kuwepo, hata hizo beef zikija kuisha, naamini muziki wangu utaendelea kuwepo, kutatokea vitu vingi mbele. Mimi nafikiria muziki wangu. So labda kwa medias wenyewe katika mipangilio yao wenyewe sielewi wanapangilia vitu vipi, lakini pia naona sio jambo sahihi kusema labda kuwaingiza wasanii kwenye beef za medias.
Okay. Ferouz, this time tunaizungumzia Sukuma Wiki. Tuna Sukuma Wiki Wabesh, au sio bwana? Ni kama crew fulani hivi ambao umeintroduce, lakini hatujasikia ukiongelea official. Hii imekaaje? Ni wasanii kweli ambao upo nao unawasimamia na ni crew ambao kwa sasa hivi upo nayo?
Ya Wabeshi ni wadogo zangu, kama ninavyosema ni crew yangu. Kwa hiyo kama unavyoona ile Sukuma Wiki tumeachia Sukuma Wiki kama ina 3 weeks sasa hivi, lakini inaenda vizuri kwenye YouTube channel yangu ya Ferouz Music. Kwa hivyo yani Wabeshi, hiyo ndo mwanzo wa Wabeshi, ni kama tumefanya kutambulisha Wabeshi. Kuna vitu vingi sana vinakuja kutoka Wabeshi. Ngoma ya kwanza tumefanya na S2 Keys, video imefanya production Majani, umeona. Kwa hiyo hivyo yani huo ni mwanzo. Wabeshi ndo nawatambulisha, ndo wanakuja sasa hivi, wanakuja na trap music, ni muziki mpya, modern music, so wanakuja kivingine kama youth, umeona. So hivyo yani vitu vingi vinakuja vya Wabeshi. Zaidi na zaidi wenyewe watakuja wataongea pia vitu vingi, siku nitakuja introduce, watakuja kuongea vitu vingi vinavyohusu wao Wabeshi kama Wabeshi.
Okay. Ferouz, umefanya sana kazi na P-Funk Majani, au sio bana? Lakini pia this time kwenye Sukuma Wiki tumeona video film production ni Majani. Hatukuwahi kuona pia hii Majani akiwa kwenye upande wa video official. Labda plani za kuja kwenye hii crew yako na kuwepo Majani kwenye upande wa video imekaaje?
Ya ndo hivyo, Majani yameamua kubadilika, ameamua kubadilika sasa hivi, amekuja kimtindo mwingine. Kwa hiyo yani changes zipo. Siku zote changes ndio inaleta maendeleo katika jamii. So amekuja kimtindo mwingine, amekuja kimabadiliko tena, amekuja kivisual. Umeona, mwanzo ilikuwa tu kama hivyo tunafanya tu audio production, lakini sasa hivi tunafanya na video production, na vile vile audio production anafanya kwa sababu sasa hiyo ni kwamba mtu unaonyesha jinsi gani alivyo creative. Umeona? So kama umeona ile video ya Sukuma Wiki jinsi alivyoifanya, huwezi kuamini kama Majani yule producer ndio amefanya video ile akishirikiana na Karabani, umeona? So yani kwa kifupi ni kwamba mimi namkubali, nimemkubali na anaonyesha creative kwa design moja au nyingine, na yani kama katika nini hii line ya visual, umeona eh? Na wasanii wengi wanaweza kupata opportunity ya kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye yupo free na analielewa game na naye anapambana kwenye game, anafanya kila njia ya kuweza kusurvive kwenye hili game na kufikisha game lifike kwenye nafasi nzuri.
Okay. Cha mwisho brother Ferouz, kwenye Wasafi Festival, kabla ya kupanda kwenye stage, kule backstage nini, nimekuona ulikuwa ubavuni sana na Amber Lulu. Kuna story gani ambayo hatuifahamu kutoka kwa Ferouz na Amber?
Amber Lulu bwana, si unajua Amber Lulu naye kivuruge.
Amber Lulu imekaaje? Sikuelewa, yani nikajua baada ya show pale mzee utabeba.
Amna, Amber Lulu mdogo wangu bwana. Kwa sababu nilikuwa kwenye interview, so Amber Lulu akaingia pale nini, so unajua tena kuleta hype za hapa na pale nini, kuzinguana, it's not bad kwa sababu sisi wote ni artist, umeona eh? Namchukulia kama mdogo wangu, so hivyo yani hamna chochote mzee.
Ule ushikaji wenu yani pembeni na pale yani ipoje? Yani huwaga ni washikaji nini, mnakaa mnapiga story?
Hamna, huwezi kuamini, yani that was the first time mimi kuonana na Amber Lulu, ilikuwa ndio siku ya kwanza tumeonana na kukutana kama vile, kwa hiyo oh okay Amber Lulu nini, unajua zile. Kwa hiyo yupo charming nini fresh yani.
Pengine naye kuamini kwamba Ferouz leo nimembambanya, pengine naye sasa alitaka kize agande pale.
Ah, mimi mzee, si unajua zile. Nishakuwa mtu mzima sasa hivi mzee, na family mzee.
Yes, sasa hivi familia.
Na familia mzee, na wife nyumbani mzee.
Au sio?
Na mke mzee, mtarajiwa lakini.
Una mke mtarajiwa lakini.
Yeah.
Okay, nataka uongee nao na wale fans wako.
Mzee kidogo sasa hivi nimeweka chonjo wakae pembeni wadogo zangu. So,
Hayo tu au bata zote zile kuamua tu kwamba leo natoka naenda kuspread na nini?
Kutoka sometime unatoka, so unajua binadamu yote huwezi kukaa ile tu kivipi tu, hata mtu mzima mwenyewe, hata nini labda useme baba babu kabisa, lakini kuna age fulani lazima utoke. Sometime unatoka nini, unajimix na washikaji, una have fun nini, unaenda club na vitu kama hivyo. Sababu mimi sio mzee wa kusema babu sasa hivi, ila kuna vitu ambavyo nime reduce kidogo, nimevipunguza, si unajua? Yeah.
Okay, tunasukuma wiki ndio hiyo project. Ongea sasa na wale fans ambao wanasupport mziki wako Ferouz na kipi ambacho wakitegemee hususan kwenye kufunga mwaka 2019.
Yeah, vitu ambavyo wategemee ni kwamba yani tunaufunga mwaka kwa kishindo, tunafunga mwaka kwa kishindo kama unavyoona vile tumefanya show kubwa na kuna shows nyingi ambazo washabiki wangu nategemea kukutana nao. Kuna tours nyingi za mwisho wa mwaka za kufanya kwa mikoani, kuzunguka kwa kuwakumbushia washabiki wangu na kuonana na washabiki wangu tena, umeona, kuimba nao pamoja kama siku nilivyoimba nao pamoja washabiki wangu uwanjani pale Wasafi Festival. So hivyo yani, na projects nyingi ambazo zinakuja ukiachana na hii Sukuma Wiki ambayo nimetoa ya Wabeshi. Wabeshi wanakuja na project nyingi zinakuja soon as possible, na mimi Ferouz kama Ferouz na vitu kibao yani ambavyo nategemea kufunga mwaka, I mean kabla ya Christmas na mwaka mpya nitakuwa nimeshaachia videos kadhaa. Kwa hiyo washabiki wakae tayari tu, yani kwamba Ferouz is back kwa kishindo sana yani.
Nakubali brother. Starehe tunazipenda lakini mwisho wake mbaya. Starehe nao basi wale ambao wanakuangalia time hii.
Starehe mimi nilizifanyia papara, nilibadili madem kama vidaradara.
Yes, bwana chocho za jicho la uswazi, tulikuwa na time fulani hivi poa sana na brother wa kuitwa Ferouz Ruta, au sio bwana? Kile ambacho umekiona kwenye stage ya Wasafi Festival, Ferouz anakuambia kwenye kufunga mwaka kwenye sikukuu zile, au sio bwana? Ana surprise kubwa sana kwa wale fans ambao pia wapo mikoani na wapo sehemu tofauti tofauti. Kuna mambo makubwa sana anakuja kuyafanya back to back, back to back, au sio bana? This time kuna project inaitwa Sukuma Wiki ambayo yupo na wanaye wanaitwa Wabesh, au sio bana, kutokea kwa S2 Keys, lakini pia video production akisimama mtu mzima Majani Firam, au sio bana? Time nyingine ya chocho ya jicho la uswazi topenya hapa kwa ajili ya kudondoshea kile kingine ambacho kitakuwa kinahusu muziki wa brother wa kuitwa Ferouz.